Tanzania hapa Zanzibar. Kama ambavyo unawashuhudia wapiganaji hao wakiwa wanaendelea kusogea taratibu katika mahali ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein yupo kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuwapokea wapiganaji hawa kutoka vikosi mbalimbali vya ulinzi ambao ndio waliokuwa wakipita kwenye mitaa mbalimbali ya hapa Zanzibar, ikiwa ni ratiba ya kuwakumbusha Wazanzibari kwamba nchi iko salama na wao wako tayari kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa salama katika wakati huu ambapo Zanzibar inaadhimisha miaka 56 ya kukumbuka mapinduzi matukufu ya Zanzibar, mapinduzi yaliyofanywa na rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume akiwa na viongozi wenzake katika kupinga udhalimu, kuhakikisha kwamba Mzanzibari anakuwa huru na Mzanzibari anakuwa na haishi katika dhuluma, katika uonevu. Basi mapinduzi hayo yakafanyika na hatimaye sasa Zanzibar imekuwa huru na ni miaka 56 inaadhimishwa sasa tangu mapinduzi hayo yalipofanywa Januari 12, 1964 na kufikia sasa ni maadhimisho ya miaka 56. Nilikukumbusha tu tangu awali, mtazamaji wa TBC unayefuatilia matangazo haya kwamba pamoja na shughuli hii inayofanyika, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia yuko Zanzibar na asubuhi hii ana ratiba, ikiwapo ratiba ya kuweka jiwe la msingi katika shule ya sekondari Mwanakwerekwe, lakini mara baada ya hapo anataraji kuelekea katika ufunguzi rasmi wa hoteli yenye hadhi ya nyota 5, hoteli ya Verde, ambapo huko atafanya shughuli hiyo ya ufunguzi rasmi, na wakati huo huo ratiba zingine zikiwa zinaendelea kuhakikisha kwamba basi maadhimisho haya ndivyo ambavyo yanaendelea kunoga hapa.